Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Kwenye kipindi kilichopita tulizungumzia maana ya kufunga kilugha na kisheria, na tukaidadavua ama kuichambua ile aya ya saumu katika maeneo makuu matatu, kwenye imani, kwenye kufunga na takwa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna masomo mengi, kuna durusi nyingi, kuna mazingatio mengi kwenye huku kufunga mwezi wa Ramadhani. Na kwenye hii funga ya Ramadhani kuna malezi ambayo mwanadamu analelewa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile katika kuwatendea wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mafunzo anayopata mtu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani pia vile vile ni uvumilivu. Sio jambo la kawaida mtu ambaye mwaka mzima amezoea kula na kunywa na kutenda mambo yake, sasa anapewa mwezi mzima kipindi cha mchana no kula, no kunywa, no kutenda tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhani na mengineyo. Kusema kweli, kwenye hili anajifundisha subira, na ndio maana ukiangalia swala zima la kufunga kuna hadithi al-Qudsi, Allah tabaraka wa taala amesema asaumu li wa ana ajizi bihi, funga ni ya kwangu na mimi ninalipa funga hiyo. Sasa kwenye mwezi wa Ramadhani mja Muislamu anavumilia, anakuwa na subira, anasubiri mambo mengi, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia subira kuwa ina malipo ambayo haikutajwa pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika si vinginevyo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa wenye kuvumilia, wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu. Ndugu zangu watazamaji, kwamba baadhi ya ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja zikiwa zina kiwango maalumu. Mfano, mtu anaposali swala tano, kama mwanamume akiswali nyumbani anapata daraja moja, lakini kama atasali msikitini anapata daraja 25 au daraja 27 kwa minajili ya hadithi vile zilivyokuja. Lakini kwenye kufunga, kwenye subira, malipo yake hakutajwa. Malipo yake kwenye hilo anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu Muislamu anapokuwa katika funga ya Ramadhani anajifunza taa, anajifunza kuwa na subira na uvumilivu, lakini anajifunza ucha Mungu na anajua kuna anayemwangalia nyuma yake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akiamua akaingia kwenye chumba chake akajificha, akala, akanywa, nini nini nini, ajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia nyuma yake. Kwa hiyo anapoviacha vyote hivi mwanadamu mchana mwezi wa Ramadhani, maana yake anaogopa, anafanya hiyo funga yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa Ramadhan, na hii ndiyo funga ya mwezi wa Ramadhani. Na kwa sababu hiyo basi, kwenye kipindi cha mwaka mzima mwanadamu huja akahepa, akaacha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umri wake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mwezi huu mtukufu, akamwekea mwanadamu Muislamu afunge kutokana na nafahatin min rahmati, kutokana na mambo mazuri aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Yule atakayejiingiza katika kuyafanya mambo ya kheri kwenye mwezi wa Ramadhani, basi atapata mambo hayo yaliyo mazuri. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala amejalia katika kila mwaka, amejalia mwezi huu ili watu tujifundishe na tupate kuchukua madarasa mbalimbali, tujifundishe malezi, tujifundishe mambo yaliokuwa mazuri kama ilivyokuja katika hadithi Anas radhiyallahu anhu, hadithi Anas ibn Malik pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'arradhu linafahati rahmatillah, basi jiingizeni nyie katika kufanya mambo mazuri ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Fa inna lillahi nafahati min rahmati, Allah yuna mambo mazuri mazuri katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusibu biha man yashau min ibadi, huwa anapata hayo katika waja wake kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa inshallah tujitahidi kuweza kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na tufanye yale mema anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi tupate kheri hizo. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.